Sisi wote tu watu wa Mungu. Wote Bwana ametuita kwa makusudi mema. Na katika makusudi hayo Mungu aliyotupa ni ya kuishi hapa duniani na kuzaa matunda mema. Na tunaona kwamba Mungu aliwabariki watu wake katika kuanza mwanzo wa maisha. Tunaona Mungu wa ajabu sana katika kitabu hiki cha Mwanzo kinaonyesha jinsi ambavyo Mungu alipenda kuwapa watu baraka za maisha. Tunaona kwamba hapa huyu mmoja, watoto wawili wa Adam na Eva, Mungu aliwapa baraka ya maisha ili waweze kujikimu maisha yao. Na mwanzo ukawa mzuri kwa kila mmoja. Kwa Kaini mwanzo ukawa mzuri, kwa Abel mwanzo ukawa mzuri. Biblia inasema Mungu akambariki Kaini kwa kilimo, na Mungu akambariki Abel kwa wanyama, kwa mifugo. Kwa hiyo hawa wakawa watu ambao wako usawa, hakuna ambaye amepungukiwa na kitu. Kwa hiyo katika maisha yao kila mmoja akawa na sekta yake ya maisha. Mmoja akawa na kilimo kikubwa, mwingine akawa na ufugaji mkubwa. Na Biblia ikasema hawa wote wakabarikiwa, hakuna ambaye alipungukiwa. Lakini sasa ikaja hatua nyingine ambayo ni ngumu kwa watu wengi. Hatua nyingine baada ya kupata, baada ya kubarikiwa, ikaja hatua nyingine kwa watu wa Mungu ambayo ni ngumu, sio wote wanaiweza. Hii hatua sio wote wanaiweza. Hapa wengi wana katika sekta hii ya baraka ambazo Mungu ametupa ili kuendesha maisha yetu. Na baraka hizi tunaona kwamba Mungu akawapa watu wake, akawapa kwa kadri alivyopenda. Na hata leo mnaweza kuona kwamba Mungu anawapa watu baraka nyingi sana katika maisha yao. Wengine katika biashara, wengine katika kilimo, wengine pia katika elimu na ofisi na kazi kubwa ambazo Mungu anawapa watu ili waweze kuendesha maisha yao. Lakini tunaona kwamba kuna kitu ambacho Mungu atakidai katika maisha yako. Mungu atakidai, ni lazima adai. Mungu anakupa afya njema, Mungu anakupa nguvu, Mungu anakupa akili, unaendesha maisha yako, unafanya vitu vikubwa. Lakini pamoja na hayo, Mungu anataka kitu kimoja katika maisha yako. Lazima umpe vitu ulivyofanya kwa mikono yako. Ni lazima umpe, na si kwa kiwango kidogo, ni kwa kiwango kikubwa. Sio kwa kiwango kidogo kama upendavyo, ni kwa kiwango kikubwa, kwa sababu Mungu amekupa, ni mali yake, lakini amekupa ili vikuhifadhi wewe na familia yako, alafu na umshukuru yeye na umpe kile ambacho amekupa wewe. Lazima uonyeshe Mungu kwamba kila alichokupa wewe ni yeye aliyekupa, sio kwa nguvu zako, sio kwa akili zako, sio kwa elimu yako. Hata elimu yako ni Mungu amekupa, hata nguvu zako ni Mungu amekupa. Hakuna chako hapo. Kila ulicho nacho Mungu amekupa.
Hakuna fahari ya kitu ulicho nacho. Fahari yako ni Mungu aliyokupa. Kwa hiyo sasa inakuja kwamba wewe uko radhi kumpa Mungu kile cha thamani kwa vile ulivyo navyo. Hapa tunaona mwanzo kabisa wa binadamu. Abel alikuwa na mifugo. Ukiangalia watu, ukienda kwao, Mungu amewapa mifugo ya kukamuliwa, madume makubwa, ndama. Lakini tukisema kweli hivi, kule nyumbani wewe mwenye mifugo unaweza kufungua ng'ombe yule ambaye mnamkamua lita 10, 20 ukampa Mungu? Ngumu sana kwa watu wengi, ngumu sana. Mtu ambaye atajaribu ni yule atasema hii ndama yangu nimpe Mungu. Watu wengi. Lakini Mungu anataka umpe kile chenye thamani zaidi. Umpe Mungu kile chenye thamani sana kule kwako. Abeli akatafakari, Mungu amenipa mifugo hii, ngoja nichague ile inayoongoza mifugo mingine nimpe Mungu. Akaja akaleta sadaka yake, na Kaini naye katika mavuno yake akachagua vile vya hovyo hovyo akavileta sadaka. Bado akatoa sadaka, kumbuka, maana hata huku kwenye makundi ya watu wanaojiita Wakristo wako ambao hawatoi kabisa, ni wapinzani. Nipeleke sadaka, mchungaji ale, mchungaji awe tajiri. Usitoe. Mungu atalisha watu wake, Mungu atabariki kazi yake. Lakini Kaini ambaye alitoa kidogo akapewa adhabu, akaambiwa kwa uchungu wako na dhambi yako ardhi haitatoa tena baraka, wewe umelaaniwa. Ndugu zangu, mtu anayetoa kidogo, mtu anayefanya kazi ya Mungu kwa ulegevu amelaaniwa. Hiyo imeandikwa katika Yeremia sasa. Lakini mwanzo, mtu ambaye anatoa sadaka ya mwisho ambayo sio ya kwanza, huyo naye ataingiwa na uchungu, maana Bwana hatapokea sadaka hiyo. Na kama utaingiwa na uchungu, wewe utaua wengine kwa mioyo, utakuwa unaona wivu, utakuwa unaona uchungu. Kwa nini fulani akabarikiwa? Ni Freemason. Huyu ana hakupata kwa halali, ni Freemason. Hey, uchungu umekuingia kwa sababu humtolei Mungu katika moyo wote. Biblia inasema mpende Bwana Mungu wako kwa nguvu zako, kwa akili zako, kwa moyo wako, kwa akili zako. Pende Bwana Mungu wako kwa nguvu zako, kwa akili, kwa moyo wako. Mpende Mungu kwa vyote. Ndiyo Biblia inasema hivyo. Na kama sisi hatutajifunza katika kumtolea Mungu, tutakuwa hatuna hatua. Kinyume chake ni kuchoka. Tunachoka maisha, tunachoka Ukristo, tunachoka kazi yetu, kazi zetu zinakuwa za hovyo kwa sababu sisi hatumtukuzi Mungu kwa mali zile ambazo Bwana ametupa.